Klabu ya Chelsea inashuka dimbani ugenini kukabiliana na Westbrom Albion, huku ikifahamu fika kuwa ushindi katika mechi hiyo ndio utawapa fursa ya kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza kwa msimu wa mwaka 2016 na mwaka 2017. Kuelekea mechi hiyo, kocha mkuu wa Chelsea Antonio Conte na wachezaji wake, licha ya kujiandaa kuwakabili wapinzani wao hao kwa msimu huu ambao wamekuwa na mwenendo mzuri licha ya kupoteza mara 14 katika mechi zote walizocheza msimu huu, wapo katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza ya ligi hiyo iliyopigwa Disemba 11 mwaka 2016, Chelsea ilipata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na mshambuliaji wake Diego Costa. Tungali bado katika ligi kuu nchini Uingereza, klabu ya Tottenham Hotspur imefanikiwa kutoa tuzo za umahiri kwenye kabumbu kwenye ligi hiyo kwa mwezi Aprili kama zilivyo taratibu na kanuni zinazoongoza ligi hiyo. Tuzo ya kwanza ni ya kocha bora wa mwezi ambayo imekwenda kwa kocha wa timu hiyo Mauricio Pochettino, na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ikienda kwa winga wa timu hiyo Son Heung-min ambaye ni raia wa Jamhuri ya Korea. Kwenye kikapu, timu ya San Antonio Spurs ambao ni mabingwa wa ligi ya kikapu nchini Marekani kwa mwaka 2014 jana wamefuzu hatua ya nusu fainali baada ya kushinda mechi 4 kati ya 7 za hatua ya robo fainali ilizocheza dhidi ya Memphis Grizzlies. Kulingana na mgawanyiko wa kanda, ushindi huo moja kwa moja unaipeleka Spurs kwenye hatua ya fainali ngazi ya kanda ya magharibi, yani Western Conference, ambapo sasa itaumana na Golden State Warriors ambao nao pia wamefuzu na wakitarajiwa kuanza rasmi mechi za fainali Mei 14.
Asante sana Ezekiel Mwambopo kwa habari hizo.